Mimi nakumbuka siku moja mzee wetu, mzee Mosha Allah muhifadhi, tulikuwa tumelala sote tunakoroma, sawa, fofofo. Kuna mtu akaja, alivyokuja akawa amesema kama zile pale kwenye mlango kwa juu pako wazi, kaingiza mkono pale, anatafuta komeo yuko wapi. Sasa mzee, nyumba ilikuwa ni ya nyasi, nyumba ilikuwa ni ya nyasi. Unajua zamani huko mikoani huko mpaka mjini ilikuwa tunapaua nyumba kwa nyasi, si ndio? Sasa kile kitendo cha yule al-akhi aliyekuja pale kushikashika pale mlango pale juu, nyasi zile, anatafuta upenyo kupitisha mkono atafute komeo, yaani na udogo ile sauti. Unajua nyasi sio kama bati, eh? Bati lina sauti kubwa, nyasi zinakuwa zina sauti sana, yaani usikii sana, lakini mzee akamsikia. Alipomsikia akaamka taratibu. Alikuwa unajua wazee kipindi hicho alikuwa nyumba ikosi tochi. Nyie sasa hivi habari za smartphone tochi hamna tena. Sawa, akaamka na tochi lake akasogea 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 mpaka mlangoni pale chini ya kizingiti. Sema hapa niko saizi yake. Haya, kilichobaki hapa ni kumkamata. Bila shaka mkono uko hapa. Hajawasha tochi hapo. Sema hapa ni pap pap tap tap. Hapa mkono upo hapa. Akawasha pap. Yaani tochi linawaka, mkono huo hapo, ushaukamata. Alipoukamata akabadilisha, akaushikia na mkono huu, huu mkono wake huu akautumia kama silaha kupiga ule mkono wa yule mhalifu. Alimpiga kiasi ambacho yule bwana alipiga kelele mpaka zikaisha, akawa hapigi tena kelele wala hafurukuti tena, shatulia. Mara amejitahidi kumenyana kuvuta mkono utoe mpaka ikashindikana, akaupiga. Mzee anasema ule mkono mpaka ukawa laini, unabonyea bonyea hivi, afa akamwacha. Alipomwacha asikia vishindo ke, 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 anakimbia. Baada ya siku mbili tatu, kumbe ni mwanafunzi wake bwana, alikuja kumtesti master. Mzee wangu ni master bwana, mtu wa karate. Sasa ubishi wa wanafunzi, unajua wanafunzi wabishi sana wakati katika mjadala hivi, huyu shehe ana elimu kweli au? Sikia, ngoja kuna swali tulitengeneze hapo, bonge la swali tumpelekee, tuone ataweza atashindwa. Wanamtesti shehe. Sasa wale wakajichanganya, wote ilikuwa ni shehe. Shehe kama hajui sasa sijui tu, jambo linaisha. Sasa wale mjikorogo wanamtesti master. Ah, bana yule bana master yule anajua hii fani yake isha, utaumia bana, hamna. Mimi simwamini bana. Ujue hapa sikia hii hai heju kai. Ah, hizi hamna kitu hizi. Ndakuwa sawa famiwe, yani tuone kwamba atapigana. Bana, angalia usijaribu bana. Ah, mimi nitaenda tu. Haya, akaenda. Sasa siku ya tatu kaja dojo. Dojo mnajua? Ah, dojo. Kaja dojo. Akavaa muogo. Mkono kaushikilia kaubebelea. Sasa master anamuuliza, senpai vipi? Namna gani? Ah, najua master bana ajali. Ah, ajali. Okay. Mzee akamcheki. Mbona kama ndo yule huyu. Ila akawa akazuga mwenye. Baada ya siku chache akamjia, ah, master bana, samahani sana bana. Najua ubishi wa wanafunzi huu utakuja kutuumiza siku nyingine. Akawa amebainisha bana, ilikuwa hivi tukabishana na hivi na hivi na hivi. Sawa. Kwa mambo kama haya ni mambo ya hatari jamani, sawa. Sasa mtu kaingia katika madhara kaumia kwa sababu ya ubishi wa kijinga jinga.